Kampeni kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu umezinduliwa rasmi huko Mombasa. Kampeni hiyo inaendeshwa na Wizara ya Leba kwa ushirikiano na Shirika la Kimataifa kuhusu Uhamiaji IOM linalolenga kutoa mafunzo kupitia mtandao. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo kupitia tovuti maalum, Waziri wa Leba Simon Chelugui amekariri kuwa tovuti hiyo italenga kupunguza baadhi ya matukio ya usafirishaji haramu wa binadamu. Aidha, serikali imetangaza kutenga zaidi ya shilingi milioni 70 kushughulikia suala la Wakenya wanaodai kuteswa ughaibuni ili kuhakikisha wamerudi nyumbani salama. Mkurugenzi wa shirika la kimataifa kuhusu uhamiaji IOM imetaka serikali kuhakikisha kanuni zote zimefuatwa na adhabu kali kwa wale watakaopatikana wakisafirisha binadamu kinyume cha sheria.
Becomes a melting pot where we have a repository of all data. So if I am an employer within the country and I want a specific skill, I can click on a button and know whether that skill is available. I can be able to interact with a Kenyan who has that skill.
So as IOM, we committed to support the government of Kenya on migration management and also to promote the rights and well-being of migrants as well.
I want to appeal these documents, especially the agencies, take those workers, migrant workers through, share with them, inform them, create awareness, assist us to sensitize anyone living to be aware of this information. A lot of work has gone into it.
Na mtazamaji, jana.